Shikia hapa, wewe ni Gen Z mwenzangu. Asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi. Kwa kwanza nataka kusema walimu umetuangusha, lakini you have joined the hustler movement. As umesahau your professionals, nao sasa mmejifanya mmeenda kuchukua 10,000. We hope that the 10,000 will bargain for your CBA. But I will continue fighting for you. One thing, mimi ni Gen Z sugu na tuogopi kusema ati this country is working in the wrong direction. Mwenye ametoka hapa ameongelelea mambo mengi, lakini kila kitu yenye nasema ina define the government that we have. This government wrote on the word hustler. Kila mtu akitaka kuangalia ni nini maana ya hustler, hiyo ndio maana mnasema jana Ruto akisema ati at 3 years. Mbona hamukuonesha at 3 years Ruto akichomewa bunge, akireshuffle cabinet, akinyanyasa polisi hajawalipa pesa zao on time, walimu hawana CBA? Kitu ya kwanza nawaambia, agriculture si William Ruto amefanya, kwa sababu mimi nilienda shule.
Acha kurekodi.
Mambo ya agriculture ni mambo ya transfer of sun. Mahindi inafanya photosynthesis. Ng'ombe inakula, sisi tunakula, tunapata energy. William Ruto ako wapi kwa hiyo sako ya energy? So in short, those things that we have been showing, Mr. Speaker, about the legacy of William Ruto, they are null and void. Kenye tunataka kusema ni sisi Gen Z tunataka kumalizia. The only countries that are okay now, literally liberated, ni countries zenye tuliona wanasiasa wakihang juu ya helikopta, ati wanasahau unaweza anguka na hiyo kamba upate wananchi pale. Imagine that is the same, Mr. Speaker, that we are facing in this country, that politicians fear people more than climbing in helicopters, but one day we are coming for you. Asante sana. Nikimalizia Mr. Speaker, kuna mwenye ameulizia jina yangu pale. Mimi naitwa Honorable Kimani Muthama, nasimama Kariobangi North na nataka kuambia watu wa Kariobangi North by election, siasa si ya kuachiana ati kwa sababu ndugu yako ndio alikuwa hapo ati sasa utapewa direct ticket. Mimi nataka kuambia watu wa Kariobangi North, kitu ya kwanza ni sewage. Kuna sewage ya Mchina hapo na nyumba za Kariobangi zina flood kila siku. Mimi nitafanya hiyo kitu, na kwa hivyo nasema asante sana wanabunge, na kwa leo nasema ni hayo tu, na tuseme tuna finish kumalo. Serikali lazima iende.